Kitabu cha Zaburi mlango wa 31. Kichwa cha somo la leo kinasema maisha ya sirini ya mwandani wa Kristo. Maisha ya sirini ya mwandani wa Kristo. Na tumekwisha kusomewa mlango wa 31 kitabu cha Zaburi, na tumeona jumla ya mistari kwa hakika ni mingi, iko 24, mingine ni mirefu mirefu. Lakini kwa ujumla iko 24 na ni mingi. Hoja kubwa tunaiona katika, niwahi kusema kama kitabu cha Zaburi ni kirefu, ndio kitabu kirefu kuliko vyote, kina milango 150. Karibu kila, yani ni kama ufupisho wa Biblia yote. Mle kila habari za wokovu zimo, habari za hukumu, habari za jinsi ya kuomba, mambo kuna kwa na dhima mbalimbali. Mlango wa 20 wa 31, dhima yake kubwa ukiangalia ni hali fulani ya mtu wa Mungu, mcha Mungu, mwandani. Mwandani ni mtu wa karibu. Mtu wa karibu wa Mungu, maisha yake ya sirini, yale yasiyoonekana kwa watu wa nje. Kwa maana nyingine wale watu wa nje watakachoona wanaweza kadhani kwamba huyu ni mtu wa Mungu, mambo yake yameenda vizuri, Mungu anamlinda. Wanatamani ukimwambia basi kuwa mtu wa Mungu hata kubali, lakini walikuwa wanamuona kama ni mtu tofauti. Hawajui vile vile kwamba vile vile mtu wa Mungu anapitia mapito. Inawezekana sura kama hii isikuguse sana. Kwa kweli usijisikie vibaya. Inawezekana isikuguse sana. Wakati mwingine kuna Biblia ni kama shule kwamba yenyewe haina curriculum moja kwamba darasa la kwanza tunasoma la kwanza kutoka tunaenda la pili la tatu. Unaweza kukutana vitu vya juu sana siku ya kwanza, siku nyingine ukutana vitu vya kawaida. Kwa mfano ikitokea ukaongelea mambo ya ujio wa pili Yesu Kristo, watu wengi hawaelewi, ni mambo ya juu sana. Mpaka upate misingi ya kwanza kabla kupata hayo. Lakini yanaweza kaja wakati wote. Kwa hiyo somo kama hili lisipo kugusa moja kwa moja ukajikuta hivi ni nani anayenitafuta labda kwa sababu ya uchamungu wangu. Labda hayupo. Lakini nyakati labda zitafika au zisipofika, lakini neno la Mungu kwamba halinigusi mimi haliliondoi kuwa neno la Mungu. Kwa hiyo tunaona mtumishi wa Mungu Daudi, ikiwa ni taswira ya Yesu Kristo, ikiwa ni taswira ya watu waliomwamini Bwana Yesu Kristo, ikiwa ni taswira ya watu wanaojaribu kuyaishi. Ukijaribu kuyaishi maisha yenye mguso wa Kristo katika hii dunia, utajikuta humu tutakuta kuna habari za kutengwa, watu wakukataa, watu kukuteta, watu kutaka kutokupenda kukufanya rafiki yao, wakaona kama ukiwa katikati yao kama utakuwa doa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yale mahangaiko yale, yale maumivu ndio anayoyasema ni maisha ya sirini. Ni maisha ambayo hata nje ataonekana kama mtu aliyefanikiwa. Mjiulize mtu kama Daudi, watu watakuwa walikuwa wanamuona Daudi anapita wanajua mcha Mungu wa Mungu, mtu ambaye Mungu amempenda nini anapita, lakini ndani ya moyo wake kuna machozi. Sehemu nyingine anasema godoro langu limegeuka kuwa machozi na ni kama naogelea ndani ya machozi yangu. Hebu tujiulize Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa duniani. Taswira ya utimilifu. Maisha yake yalikuwa yamejawa na machozi. Sehemu nyingine anasema moyo wangu umejawa na machozi kiasi cha kufa. Sehemu nyingine alikuwa anaenda kujificha, wanamtafuta, anapita katikati yao anapotea. Na niko pamoja na neno hili. Kwa hiyo ukiona neno hili labda hali hujalifanana, yamkini litakuja utakuja kulifanana nyakati fulani. Yamkini utakuja kulifanana wakati fulani. Kwa hiyo ni vizuri tukajifunza maneno haya, lakini mengine wewe kwambie sio lazima watu wakukatae, wakutese, wakati mwingine wakutete, labda wakati mwingine wakutege nyavu. Utaona kwamba anasema ataniokoa na watu walionitegea nyavu. Wanakutega uanguke. Kuna mtu mwingine unaweza kuwa unaongea naye yuko anakurekodi. Ndio sio? Ili kusudi aje atumie yale maneno kwenda kuambia watu wengine, unasikia alichokuwa anaongea. Kuna mtu mwingine anaweza kumtumia message ya salamu yeye akairusha kwa watu wengine. Na tunashauriwa wakati mwingine tuangalie message gani tunatuma kwa watu. Kuna watu ambao muda wote wanadamu ambao wana mguso wa dunia hii, muda wote anakuwa ni mtu Kama wa mitego mitego, yani ni kama chui. Chui hata kama akiwa amelala au simba, analala kabisa na meno yako tayari kwamba kitu kikipita tu pale inase. Yaani anaweza kalala na makucha yake kama kayafungua hivi kusudi kikipita tu kitu kinase. Kuna wale watu wa namna hiyo. Muda wote anaweka kumbukumbu, anaweka vitu makusudi ili kusudi huko mbeleni aje avitumie dhidi ya wanadamu wengine.
Amina.
Kuna watu wanaishi kwa mitego mitego.
Mm.
Kwa hiyo na hasa inapokuwa ni mtu wa Mungu, ambaye mtu wa Mungu ni mtu apendezwaye na njia za Bwana. Anapokuwa anawindwa na dunia hii, wewe kwambie hii dunia wakati inaingia kwenye hii mistari yuko 30 24 ni mingi. Hii dunia ni dunia iliyoanguka. Imejawa na mabaya kuliko mazuri.
Mm.
Ayubu anasema dunia, anasema maisha ya mwanadamu yamejawa na uchungu na taabu na chembe chembe chache sana za furaha. Hasa kwa mtu ambaye ana matumaini katika ule ulimwengu ujao. Haweza kuwa na ladha zote. Sio rahisi uyaishi maisha hata Yesu Kristo mwenyewe. Huwezi ukaishi katika maisha ya dunia hii ukaifurahia dunia kama ilivyo iwapo una matumaini kuifurahia dunia ile ijayo. Hazina ladha inayofanana.
Amina.
Ni sana mtu umetoka kula chumvi ukahamisha kwenye sukari. Zile ladha haziingiliani.
Amina.
Amen. Hem, tuende sasa katika tuone mtu wa Mungu maisha yake ya sirini anapitia katika nyakati zipi. Na Biblia imejawa na masomo kama hayo. Siwezi nikayafundisha yote, nitasema yale yaliyo kwenye Zaburi ya 31, lakini nitakuwa natoa mifano kutokea sehemu nyingi nyingine kwenye Biblia. Mstari wa kwanza anasema hivi. Kwa hiyo maisha ya sirini ya Mkristo, ya mcha Mungu, hasa aliyemkaribia Yesu Kristo, mtu wa maombi, mtu wa neno la Mungu, mtu ambaye dunia inamjua. Mimi kwa mfano hapa, mimi nenda katika peji yangu, muda wote nitakuwa nafundisha maneno ya Mungu kwa watu bila kujalisha watu hawapendezwi na leo. Kesho unakutana na mtu amekunja mdomo, zamani mlikuwa marafiki, kumbe amejua kwamba umegusa mdini wake mchafu. Siwezi nikaacha kwa sababu tu kuna watu wanajua kukunja midomo. Hii midomo itakunjwa mpaka miaka gani? Itakufa tu siku fulani. Kitu cha kwanza kabisa tunachokiona ni mtu mcha Mungu mwandani wa Kristo ni mtu ambaye muda wote anakuwa anatafuta kimbilio. Yaani yeye hajitoshi. Muda wote anakuwa maisha yake ameyakabidhi mikononi mwa Bwana. Kabisa. Sasa wakati anasema hivi, nimekukimbilia wewe. Kukimbia ni nini? Maana kuna hatari huko nyuma, wewe ndio uko unaikimbia, unatafuta msaada. A refuge. Wewe Bwana nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Wewe Mungu anaponya watu kwa haki yake. Sio kwa upendeleo. Kwa haki yako uniponye. Kwa hiyo ni mtu mwenye kuhitaji kimbilio, ni mtu mwandani wa Kristo, ni mtu ambaye muda wote maisha yake anajaribu kuyasalimisha mikononi mwa Mungu wake. Mstari wa pili anasema unitegee sikio lako uniokoe hima, uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Mwamba. Hiyo ni taswira ya ulinzi. Ni taswira ya uthabiti. Kwenye mwamba ni sehemu imara. Kwa mfano mtu akijenga nyumba kwenye mwamba, ile nyumba inakuwa kwamba itakuwa imara. Akijenga juu ya michanga na tope, ile nyumba saa yote itadidimia na haipo. Kwa hiyo ni taswira ya Mungu, ya mtu amtumaye Mungu kwa sababu anahitaji makimbilio. Hiyo ndio kitu cha kwanza tunachoona cha maisha ya sirini ya mtu ya mwandani wa Kristo. Ni mtu mwenye kutafuta kimbilio muda wote. Yaani manake hayuko salama. Anawindwa.
Kwa hiyo kwa mfano Daudi anasema nimekukimbilia, maanake nyuma yake kuna hatari. Unaposema nimekukimbilia maanake kuna kitu unakikimbia. Kuna watesi. Kuna hofu zinakutafuta. Kwa hiyo wewe kwambie Mkristo unanisikia labda uko mbali, labda uko hapa, utakapokuwa unasikia kama kuna hofu fulani iko pembeni mwako, kimbilia kwenye magoti, nikimbilia kwa Kristo. Utakuwa sio mtu wa kwanza na wala sio wa mwisho, na hutakuwa umekuwa Mkristo na tutakuja kuona hutakuwa Mkristo dhaifu au nini, hapana, utakuwa Mkristo wa kweli. Na tutaona kwamba wakati mwingine zile hofu sio lazima ziwe za watu tu wanaotukimbilia. Wakati mwingine ni maisha yetu yaliyopungua. Maisha yetu ya dhambi. Tutakuja kuona uovu, atasema uovu wangu ni wakati mwingine unanitesa mimi mwenyewe. Mstari wa 3 anasema Zaburi ya 31:3. Kwa hiyo tumeona kimbilio, tabia yake ni mwandani wa Kristo ni mtu wa kutafuta kimbilio. Mstari wa 3 anasema ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze unichunge. Genge langu ndiwe genge langu na ngome yangu. Ngome ni nini? Ni habari zile zile ni ulinzi. Ngome. Lakini na genge ni nini? Genge kwa Kiswahili cha sasa hivi ni sehemu ya kuuzia mboga mboga fulani na vimatunda matunda, ndio sio? Lakini sio Kiswahili sahihi. Ukisoma kwenye King James hakutakiwa kutumia neno genge moja. I don't think kama ni sahihi. Yeye katumia neno rock. Rock ni nini? Ni mwamba. Ni jiwe kubwa. Tena sio jiwe dogo, ni jiwe kubwa. Kwa hiyo anasema kwenye King James katumia maneno badala ya kutumia genge na ngome katumia rock and fortress. Fortress ni sawa ni ngome. Maana ni ulinzi, bado hoja ni ile ile, ni mtu ambaye akiamka akilala. Wewe mcha Mungu alalapo nyakati za usiku anaweza kashambuliwa. Amkapo anapo labda yuko makazini, yuko maeneo ya yote ya shughuli na nini, anaweza kashambuliwa. Kwa ni kipindi ambacho muda wote unatakiwa ukae umejikabidhi, umeomba. Wewe Kristo Mkristo. Unaamka asubuhi unaomba. Naomba Mungu unaikabidhi siku yako. Unapopita njiani ukaona mwenzako labda wameenda wamegongana viungo vimekatika na nini na nini, unafikiri kwa nini mwingine vinamkuta wewe havijakuta? Umeomba? Ulalapo. Unalala unateswa na njozi mbaya na maono ya usiku ya hofu na nini. Ulikumbuka kuomba? Mimi nikwambie kabisa kwa uhakika. Ikitokea hata nikaomba tu ovyo ovyo, na mara nyingine sio. Ngoja nikwambie ukweli, wala siombi maombi makubwa sana nilalapo. Nisikudanganye. Unaweza kuomba maombi ya dakika hata nusu saa, dakika 50, sio kigezo kikubwa. Ni vizuri kuomba kabisa. Na ikiwezekana omba sana. Lakini muda kama muda uliotumia, wingi wa maneno uliotumia, sio kigezo kikubwa. Ni kigezo kimoja wapo. Lakini kigezo cha kwanza kabisa ni ule ukamilifu wetu mbele ya Mungu wetu. Maisha ya mchana tumeyaendaje? Tumeyapitaje? Maisha yetu. Na kadhalika, naweza nikaendelea sana. Mstari wa 4 anasema utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Hiyo ndio hoja kabisa. Ngome kaitumia mara ya tatu. Ngome fortress. Lakini anasema utanifanya nini? Mstari wa 4 anasema utanitoa katika wavu. Wavu ni taswira nini? Ni mtego. Mtego. Mtu ameweka mtego. Wewe watu wanategana. Watu wanategana. Anaweza kukutega kamera, anaweza kukutega adui. Anaweza mtego ni mwingine ni nini? Ni watu wanajiorganize. Kujiorganize ni kama kujipangilia vizuri. Anajua fulani Labda anaweza kaenda kaongea hata na watoto wako akawabadilisha akili ili kusudi wakukatae. Anaweza akazunguka ukapita ukakuta majirani zako tayari wameshapandikizwa sumu. Mimi pale kazini napofanyia kazi kuna mtu mmoja sitamtaja wala sitataja ni aina gani, wala kijana wala mzee ni nini. Kila ninapopita tunasikia maneno yasiyo kabisa yasiyohusika na maisha. Na yani anakuwa yamejificha, yani anaweza kapandwa leo ukaja kuyajua miaka 5 baadaye. Na ukichunguza ukuta kabisa ni bure, yani hakuna sababu hata moja yale na yote ni wewe waambie hakuna mtu muongo anayedanganya hivi hivi. Lazima atafute mazingira fulani yanayofanana na ukweli. Alafu afanye nini? Ayabadilishe yaonekane, yatimize lengo lake. Hiyo ndio mitego. Unakuta mtu yule pale ameambiwa maneno yako ya uongo, yule ameambiwa na yule, wote wote. Wewe unaongea unawasalimia, jamani habari, Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, kumbe moyoni watu wako wanachemka kama pombe ya kienyeji. Ndio mitego hiyo. Sasa tuje kwenye mitego ya wachawi. Tuje kwenye mitego dhidi ya mamlaka na watu wenye madaraka na nguvu. Mstari wa 4 ndo anasema unitoe katika wavu walionitega kwa siri. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20:23, Paulo anasema mimi ninaenda Yerusalemu, sijui kitakachonikuta huko, anasema. Lakini ninachojua ni kimoja kwamba Roho Mtakatifu amenionya kwamba katika kila mji nitakaoingia vifungo vinaningoja. Kuna watu tu na wakati mwingine hawa. Sasa kwa mtu ambaye amekuwa katika maisha yake ucha Mungu, mwandani wa Kristo, wakati huo wanakuwa hawapambani na yeye kama yeye, wanakuwa wanapambana na kazi ya Mungu iliyo ndani yake. Paulo alikuwa hana shida naye. Kama angerudi akanywa pombe na wenyewe, wangemwacha kabisa, hana shida. Walikuwa wanapambana na ucha Mungu na ile nuru iliyomo ndani yake. Anasema mimi katika kila mji naoenda ninajua kwamba vifungo, Roho Mtakatifu ameshanisema kabisa kwamba wewe jiandae, vifungo vipi tutakutana navyo. Hujui nisichojua vitakuwa labda viko gereza la Ukonga au litakuwa gereza la Segerea, sijui. Au Keko au, lakini kuna gereza liko mbele yake. Unasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tulikuwa Matendo ya Mitume, Mathayo 11:23. Au hebu tuangalie watumishi wa Kristo wa kiwango cha juu kabisa. Paulo. Tumetoka kumsikia Daudi. Hebu tuje Yohana Mbatizaji mkuu kuliko wote katika watu na wanawake. Ukisoma akatiwa gerezani. Yesu alipokuwa anafanya ile miujiza yake mikali mikali, tayari Yohana alikuwa shafungwa. Ukisoma katika kitabu cha Petro, hebu tukua huko ni usome ule msasi. Nimetoka huko hivi karibuni lakini siukumbuke vizuri. Anasema mshirika wa mateso. Petro wa kwanza mlango wa 5. Ngoja nisome pale chap chap. Niende chap chap lugha ya kisasa. Anasema na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika utukufu wake utakaofunuliwa baadaye. Shahidi wa mateso. Shahidi wa mateso ni nini? Ni mtu ambaye wakati mwenzako yuko anateswa na wewe uko pamoja naye, ama unateswa naye, ama uko katika hali ya mateso. Labda yuko mahakamani na wewe uko mahakamani, ni mashahidi hapo. Kwa hiyo tunaona ni hivyo vyote ndio wavu huo. Elia anasema watumishi wa Mungu wakubwa kabisa. Ndio sababu Elia na Musa watarudi duniani kabla ya mbingu mpya na nchi mpya. Tulishawasoma hizo habari. Elia katika 19:4 kitabu cha Wafalme wa kwanza. Elia anaenda jangwani, baadaye anamwambia Mungu, anasema kwa kweli inaonekana hivi vita vimenizidi. Yaani kama ni unga. Maji yamezidi unga. Akamwambia Mungu, anasema naomba nife. Hii biashara niachane nayo. Mwandani wa Kristo. Hebu tuende pale. Labda bado tuna muda kidogo. Hebu nikusomee pale. Elia, ukisema watumishi wa Mungu wakubwa kabisa katika Biblia, Katika top 5 humkosi Elia. Kwenye Agano la Kale Elia na Musa yamkini unaweza kukuta ndo wanatokeza mapema. Labda Elia, Musa, Daudi, labda na Ibrahim. Na wengine Mungu ndiye anajua kuwapima. Lakini kwa kazi tu zao Elia anasema katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari ule wa 4 anasema hivi, msikize maneno. 19:4 anasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Taswira ya jangwani ni kwenye mateso, vumbi, tabu, joto, njaa, jasho, maneno kama haya. Anasema akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema yatosha sasa e Bwana, uniondoe roho yangu kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Huyu ni mwandani wa Yesu Kristo. Mwandani ni mtu wa ndani, rafiki. Kitabu cha Hesabu mlango ule wa 11 Musa anasema kwenye Hesabu 11. Hebu nisome kitabu cha Hesabu mlango ule wa 11 anasema mstari ule wa tusome mstari wa 15 ya 15. Anasema hivi. Hesabu 11:15 anasema hivi. Hesabu 11:15 anasema mstari wa 15 anasema, na kama ukinitenda hivi na kuomba uniulie mbali kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako nami nisiaone haya mashaka yangu tena. Musa anasema Bwana Mungu, njia pekee ya kupona haya mashaka yaliyoko mbele yangu na haya kutokana na tabia zake yeye, hapana, ni kazi ya Mungu, ni mwandani wa Kristo. Anasema njia pekee naona ya kunisaidia nikamalizana na haya mashaka uniulie mbali. Sasa huyo mtu unajua anakuwa amekata tamaa sana. Nakwambia mwandani wa Kristo, Paulo anasema sehemu fulani katika kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa 15. Mstari wa 31 anasema hivi, na huku kujisifu kwangu kwenu. Yaani mkaona ninatia nguvu naongea mambo ya Mungu, mkafikiri kama labda na mbinguni nimeshakanyaga huko na nini. Anasema ninakufa kila siku. Kila siku ni kama ninakufa. Na ndio sababu sehemu fulani Yesu akawaambia watu kwenye Luka 14 akasema kabla mtu akitaka kunifuata akae chini apige mahesabu. Piga mahesabu. Yaani kama unaenda kujenga unaangalia hii nyumba ina kitu kama labda milioni 100 huko milioni 70. Alafu ninaweza nikachukua mkopo milioni, kwanza si vizuri kuchukua mikopo kujenga, lakini hilo somo mimi sio mchumi, nisamehe. Hii nyumba nikichukua nikianza kujenga itaisha au nitaishia njiani nipate hasara? Siwezi nikakaa humo, matofali nishaweka, hakuna paa, mvua inanyesha humo na nini, mafuriko na nitafanyaje? Na Yesu anasema kabla hatujaamua kumfuata, kuwa wandani wa Yesu Kristo, kuwa marafiki zake Yesu Kristo, tukae chini tupige mahesabu. Tukiona tunao uwezo wa kukamilisha ile safari, tuanze naye. Ukiona huwezi, chana chana, mwachie mwingine ataenda. Mstari wa 5 anasema Zaburi ya 31. Biblia inasema mstari ule wa 5 anasema, mikononi mwako naiweka roho yangu, umenikomboa e Bwana Mungu wa kweli. Haya maneno aliyosema Yesu Kristo msalabani. Sema mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokuwa anakata roho. Alipokuwa anakufia wewe ananifia na mimi. Ni taswira ni maisha ya mwandani wa Kristo. Rafiki wa Kristo. Mtu anayemkaribia, nikaribieni mimi nami nitawakaribieni ninyi. Ni maisha ya kujiweka wakfu kwa Mungu. Kwamba liwalo na liwe, nikifa nitafia mikononi mwake, nikipona nitaponea kwake. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Ni maisha, sio maisha ya mtelezo haya. Sio maisha ya mtelezo na mseleleko. Ni maisha ya vikwazo, milima na mabonde na michongoma na nge. Biblia inasema. Amina.
Amen.
Zaburi ya 31 mstari wa 6 anasema, na wachukia wao washikao yasiyofaa yenye uongo, bali mimi namtumaini Bwana. Hebu sikiliza chanzo cha matatizo haya.
Na wachukia wao washikayo yasiyofaa. Kwa lugha nyingine huyu mtu yuko kwenye conflict, yuko kwenye mzozo na mienendo michafu ya dunia hii. Ndicho chanzo cha yeye. Angekuwa mlevi mwenzao, angekuwa teja mwenzao, wangesema oh mshikaji, oh mchizi wangu, wanaongeana. Kama huna uwezo kuwa mchizi wao, ukawa unachukizwa na njia zao. Biblia inasema Lutu alipokuwa Sodoma na Gomora, ile roho yake ilikuwa muda wote ni kama iko katika anasema alitesa. Tulisoma juzi kwenye kitabu cha Petro wa pili, mlango wa pili. Inakuwa yani ni sehemu ambayo huna furaha, hutafurahishwa na mienendo ya walimwengu, utakuwa unaikemea, unaipinga, kwa lugha nyingine nao hawatakuacha salama. Watakutafuta. Kwa hiyo tunaona ni maisha kujiweka wakfu kwa Bwana. Mstari wa sita ndo ni kuchukizwa na uovu. Kuchukizwa na maneno ya uovu. Mtu anaishi katika dunia hii asione wavaucha akachukizwa. Watu wenye miondoko ya kishoga kishoga akachukizwa. Asiyechukizwa na uongo unaotangazwa na uharibifu unaoendelea katika dunia hii. Na mahubiri ya uongo na wahubiri wa pesa na kila aina ya uchafu. Na sio lazima iwe dhambi tu peke yake. Vitu vyote vilivyopingana na mapenzi ya Mungu lazima vikuuze. Anasema nachukizwa na hivyo vitu. Sasa ukishachukizwa na mtu lazima naye atakuchukia. Ukichukizwa na dunia naye atakuchukia. Je, solution au suluhisho ni kuipenda dunia. Biblia inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Ni kitabu gani hicho unaweza kukumbuka kidogo? Unajua sio rahisi. Yohana kwanza mlango wa 5, mlango wa pili mstari wa 15 16. Usipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, kwa maana kila kilicho katika dunia, yani tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, havitoki kwa Baba. Ukichukizwa na vitu vya dunia lazima dunia itakuchukiza na yenyewe. Lazima utakuwa katika conflict, katika mzozo. Nimekwambia mtu asiyekuwa katika mzozo na dunia hii sio rafiki wa Kristo. Kabisa. Na mimi kwa mfano mimi niwe nina ugomvi na fulani. Kwa mfano naomba isiwe na ugomvi na mtu. Mungu anijali kwa sababu zangu. Na kama nina ugomvi niwe na ugomvi kwa ajili ya kweli ya Mungu. Hilo sawa. Mimi kwa mfano ikitokea kwamba nigombane na watu 200 kwa ajili ya neno la kweli ya Mungu, niko radhi, hiyo naikubali. Lakini kama kuna kitu naweza kukifanya, kama ni kumwachia mtu shati yangu akaichukua bure, pesa yangu akaichukua bure, ili kusudi tuwe na amani kwa ajili tu ya mimi na yeye, niko tayari kufanya hivyo leo. Amina.
Amen.
Sasa mimi ngoja niulize. Mimi labda niko na yule hatuelewani. Kabisa tuko katika conflict. Kweli ya Mungu, nuru ya Kristo ni iko kinyume na giza la dunia. Wewe na mimi tukawa rafiki wa hili giza la dunia. Inawezekana vile vile tukawa ni marafiki wa hii nuru ya Mungu? No, haiwezekani. Sisi wa Kristo tunataka kama kumdanganya Mungu kwamba giza la dunia tuko nalo, hatuna shida, lakini tunampenda na Mungu wetu. Tunataka kuwa safi kwa vyote, kote kote, haiwezekani. Yesu anasema huwezi kutumikia pande zote mbili. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Lazima kutakuwa na upande mmoja utachukia na utakuchukia vile vile. Tusonge mbele kidogo. Mstari ule wa 7 anasema hivi. Na nishangilie, nizifurahie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, umeijua nafsi yangu, taabuni. Ndani ya taabu hizo na mahangaiko, ndani yake kuna furaha. Ukisikia wa ndani wa Kristo, mtu kama Paulo katika maandiko yake mengi, unakuta kwamba alikuwa labda yuko kwenye vifungo, nenda kasome kitabu kama cha Wafilipi. Na wote furahini, furahini, naomba niwatie moyo. Kumbe ndo amefungwa.
Lakini watu walioko uhuru, walioko uraiani ndo wanataka wanahangaika na tabu zao. Yeye aliyefungwa ndiye anajaribu kuwatia moyo. Ndani Yesu anasema amani yangu ninawapeni ninyi. Katikati ya kutengwa, ngoja nikwambie, hata ukichukiwa na watu wakafika 200, 300, 1000, lakini kama niko vizuri na Mungu wangu na kweli yangu, niogope nini? Ndio sehemu nyingine tulisoma kwenye Zaburi ya 27 sema Bwana ni ngome yangu na nuru yangu, nimuogope nani? Anasema watesi wangu walipojipanga kuila nyama yangu, Bwana alinisaidia. Sehemu nyingine Daudi anasema ukisoma kwenye Zaburi ya 60, nafikiri tutafika huko baadaye. Zaburi ya 69 ni Zaburi moja, kama hujawahi kuisoma isome leo. Zaburi ya 69 sifuri anasema maadui wangu kwa ajili yako Bwana. Anasema wamekuwa wengi, wamezidi idadi ya nywele zangu. Nywele za kichwa changu. Yaani wingi umeongezeka mpaka wanazidi wingi wa nywele. Nahisi wanazidi nywele zangu. Ukihesabu nywele moja moja wamenizidi. Yep, sogea mbele kidogo. Mstari wa 8 anasema wala hukunitia mikononi maadui zangu. Mstari wa 8 anasema wala hukunitia mikononi maadui, miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Maadui waovu wale anaopambana nao wanasema hukuwaruhusu wewe watu wanaweza wakagonga vidole wanatafuta kukumaliza, lakini Mungu anakinga mkono wake. Mungu anakinga mkono wake. Wewe kuuliza kwa nini unapumua, mapafu yako yanafanya kazi, moyo unadunda, uko salama mpaka sasa? Unadhani shetani atapendezwa na wewe unakuja unajifunza neno la Mungu alafu viungo vyako vinafanya kazi, una afya, unakula, unashiba, unalala, unaamka? Pane, kwa sababu Bwana amekukingia wewe na mimi mkono. Lakini kama kwa mapenzi ya shetani na dunia anayoongoza, ingekuwa kila mtu anapumulia juu juu kitandani kwenye kitanda cha mauti. Mstari wa 8 wa 9 anasema hivi. Mstari wa 9. Anasema e Bwana unifadhili. Kwa hiyo mstari wa 8 nilikuwa sijausitiza vizuri. Kuna mstari wa 8 nilikuwa sijausitiza vizuri. Kuna waovu, kuna maadui. Labda ni useme ni usisitize. Anasema wala hukunitia mikononi maadui, miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Kwa maana nyingine maadui wamefanya mbinu zote lakini hawakufanikiwa. Magonjwa yametaka kuinuka lakini Mungu amekukinga nayo. Na hata maadui wanadamu. Mstari ule wa 9 anasema e Bwana unifadhili maana niko katika dhiki. Jicho langu limenyauka kwa masumbufu, naamu mwili wangu na nafsi yangu. Anasema niko nimejawa na masumbufu. Yaani hazipiti nyakati njema kwenye maisha yangu. Ndio maisha. Kuna mhubiri mmoja aliwahi kusema, nafikiri huwa nakubaliana naye. Anasema mwanadamu mcha Mungu wa kweli ni mtu ambaye either yuko katika hatua tatu, moja wapo katika hizi tatu. Moja, either yuko ndani ya dhiki nyakati hiyo anazipitia dhiki. Au ndo ametoka kwenye dhiki hizi, ameziacha nyuma kidogo, lakini bado anasikilizia mziki wake, yani hajazisahau. Au yuko dhiki ziko mbele yake, yuko anaanza kuziingia. Ama umo, ama ndo umetoka, ama unaingia, huna wakati uko mbali nazo kabisa kabisa. Kwa sababu kama umo. Kama ndo umetoka bado unakumbuka maumivu yale. Na kama unaziingia basi huna muda mrefu unaanza kuhangaika. Lakini unasema sehemu fulani anasema katika hizi Zaburi hizi na Zaburi ya 37.
Anasema mateso ya mcha Mungu ni mengi sana, lakini Bwana atamuokoa nazo na yote hayo. Ne? Mateso ya mcha Mungu ni mengi, lakini Bwana atamuokoa nayo yote. Ya. Zaburi hii ni Zaburi ijayo. Zaburi ya 34. Hatuko mbali na hapo. Ni hoja zinafanana. Zaburi ya 34 mstari ule wa 19 anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, ni machache. Kwa Yesu tambalale. Hamna, ni uongo. Zile injili za Yesu tambalale ni uongo. Kunaweza kuwa kuna tambalale kwa maana kwamba ninajua huko mbeleni sina huko. Wanakuwa hawasemi hicho wao. Wanasema ni kwamba ukiwa kwa Yesu uko unaendesha magari, maisha yanaenda vizuri, nyumba unamaliza hii unaanza nyingine na nini nini. Sicho hicho ambacho neno la Mungu linasema hata kidogo. Mateso ya mwenye haki, Zaburi ya 34:19 tutaiona wiki ijayo kwa neema ya Mungu pia. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Zaburi ya 34 wiki ijayo. Tumetangulia kusoma mstari wa 19. Hem, twende mstari ule wa 10. Kwa hiyo mstari wa 9 tunaona maadui. Wa 9, wa 8 maadui, wa 9 ni dhiki. E Bwana unifadhili maana niko katika dhiki. Dhiki ni nini? Dhiki ni nyakati mbaya mbaya. Zinaweza kuwa za aina yoyote. Unaweza kuwa katika kipindi cha kuugua, unaweza kuwa katika kipindi cha kupungukiwa, maisha yako yanakuwa magumu na unashinda njaa, unafanya nini? Kwa labda huna kazi, labda mpango yako imeenda vibaya, labda umepata hata na misiba na matatizo na mengine, ni dhiki. Labda uko katika vifungo, labda uko katika conflict na mamlaka za dunia na za vitu kama hivyo. Kwa hiyo maisha mojawapo ya mwandani wa Kristo ni pamoja na nyakati za dhiki. By the way, hii dunia wakati wa watu dunia inasema watakao kuwepo hata kuja kwake Bwana. Atakuja atawatoa katika dhiki inaitwa dhiki kuu, Mathayo 24. Anasema na hizo siku kama anasema kutakuweko na dhiki kubwa kuliko ambayo haijakuwepo na haitakuwepo tena, na kama hizo siku zisingalifupizwa. Mathayo 24 mstari 22. Anasema yamkini hata mteule asingaliokoka. Wote wangekatwa kwa upanga. Na wakati huo ni kipindi cha utawala mpinga Kristo. Farasi mweupe anayetoka kutawala amepewa taji katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Kwa hiyo ni dhiki. Wewe mimi kama niseme kabisa tuelewane. Kama maisha yetu hayana uwezo, ndio sababu leo ukienda kwenye makanisa ya mserereko haya. Haya ya mwendo kasi ya pesa haya. Hayawezi akakwambia kwamba kuna kitu kinaitwa dhiki kuu, anakuambia hicho sikijui kabisa. Mimi nimeshawauliza wachungaji wao hata watatu wanne nikutana nao na wauliza hilo swali. Mwambia mimi sijawahi kusikia. Kwa sababu hawawezi wakaisema. Kwa sababu hayaendani na doktrini ya injili ya utajirisho na uongo wa furaha zao. Lakini wewe nikwambie, kama wewe Mkristo, kama mimi ninayeongea Mkristo, kama siwezi nikaendana na dhiki, nikachukuliana na maisha labda ya dhiki. Paulo anasema mimi ninajua kudhiliwa, najua kufanikiwa. Ninajua kuwa na njaa, ninajua na kuwa na shibe. Hali zote nimefundishwa kuweza kuendana nazo. Kama hatuna uwezo wa kuendana na hali zote hizo. Kama ni familia, labda ni ndoa, kukawa hakuna wanashirikiana, wanakuwa marafiki pale mambo yao yameenda vizuri. Kwenye taabu kila mtu anachukua 50 zake. Huu sio Ukristo.
Amina.
Kama hatuna uwezo wa kuchukuliana na dhiki ndogo za dunia hii, hatuwezi tukachukuliana na dhiki kuu ya mpinga Kristo.
Amina.
Ndio.
Mtoto asiyefaulu testi za kawaida za ndani za darasani anategemea aje apasue nekta? Hapana. Lazima kwanza uonyeshe huku ndani unaweza kabla hujapimwa kule nje. Mstari wa 10. Kwa hiyo tunaona dhiki, maisha ya mwandani wa Kristo yana dhiki ndani yake. Yana waovu. Yana watesi. Yana mashaka. Tutakuja kuona huko mbele. Mashaka, hali ya mashaka. Hujui nini kitakupata. Paulo anasema mimi naenda Yerusalemu nikiwa hali nimefungwa rohoni, kwa maana kwamba sijui kitakachonipata. Lakini ninachokijua tu kutakuwa na vifungo. Sasa nitafungwa katika mazingira gani ndo sijui. Wewe mwambie hapa hatutukuzi dhiki. No. Tunasoma kilichoandikwa kwenye neno la Mungu. Kwamba kuna tatizo kuto kukabiliana nalo, kuto kulisema na kujipanga dhidi yake, sio njia, sio kusema kwamba ndio huko unalitatua hata kidogo. Mstari wa 10 anasema hivi, mstari wa 10. Zaburi ya 31:10 anasema, maana maisha yangu yamekoma kwa huzuni na miaka yangu kwa kuugua, nguvu zangu zinatetemeka kwa uovu wangu na mifupa yangu imekauka. Ni maneno mengi, mifupa imekauka. Maana yake labda hana njaa nyingi, hana chakula cha uhakika, lakini anasema kwa uovu. Wewe mwambie vile vile kitu kingine kina, wewe mwambie tumeivaa miili. Biblia inasema mwili na damu haitaurithi ufalme hata siku moja. Kwa hiyo hata wakati maadui, wewe mwambie hivi, unajua shetani anatupiga kwa fimbo zetu wenyewe. Unaenda unakata fimbo, unayo umeshika vibaya na yeye unasema lete hapa anakuchatua nayo. Kwa lugha nyingine, maovu yetu, tunapokuwa tumejikwaa katika maovu yetu, shetani ndo anashika hiyo fimbo, anafanya nini? Anakupiga nayo. Inatuletea maumivu. Na kama una msomaji mzuri wa Biblia, kusoma kwenye kitabu cha Hesabu, wana wa Israeli wanaenda kwenye nchi ya ahadi, wanajaribu wanaiteka nchi ya ahadi. Falme wa mbinguni hutekwa na wenye nguvu. Wanaenda ni jeshi kubwa. Baraki anasema ili jeshi siliweza. Akatuma watu waende kwa Balaamu waje amsaidie kuwalaani wafie huko huko. Walipofika Balaamu akafanya kila kijaribu kulaani anabariki. Baadaye jamaa akamwambia, anasema sasa nimekupa kila kitu, nimekulipia na nauli, nimekuja alafu na wabariki. Akasema jamani siwezi, nikijaribu kulaani na bariki tu mimi sina cha kufanya. Baadaye akasema lakini nitakacho kusaidia ni kimoja. Nenda kaandae mabinti wa Kimidiani. Waweke tayari, wakifika wakiwaona watamani wakifanya uchafu na uzinzi wao nao, halafu malaika wa Bwana atawapiga, halafu ndio tutakuwa tumewamaliza. Akawawekea mtego. Kwa hiyo ni dhambi zao ndizo zilifanya baraka zao ziondoke, lakini vinginevyo wakijaribu, wewe mwambie mtu aweza kufanya chochote iwapo umesimama katika utakatifu. Hawezi kufanya chochote. Lakini matendo yetu, maovu yetu, ndicho anachosema Daudi kwenye mstari huu wa 10. Ndio shetani anatumia kutupiga na hicho. Mungu atutie nguvu katika hiyo sehemu, sio nyepesi hata kidogo. Mstari wa 11. Nilikuwa na uwezo wa kusema mambo mengi maeneo hayo lakini muda umeenda. Mstari wa 11 anasema, kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu, naamu hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu, walioniona njiani walinikimbia. Sasa maana matatizo yamekuwa makubwa mpaka watu wanakuepuka. Anasema hata marafiki wanakaa mbali. Wewe waambie leo huwezi kwa mtu wa kusoma Biblia unahubiri neno alafu watu wakaifanya wanakaa karibu na wewe. Sio rahisi. Utajikuta umetengwa. Lakini mwende mkae katika vikao vya mipira, mkae katika vya ulevi, mkae katika maneno, akina mama wana vikundi vyao vya nani? Vya umbea huo. Utakuwa na marafiki wengi sana.
Sana kabisa. Nilikuwa niseme maneno mengi pia katika huo mstari lakini nisonge mbele. Mstari ule wa 12 anasema kwa hiyo tunaona mstari wa 11 unaongelea kitu gani? Mstari wa 11 unaongelea watesi. Na sio watesi peke yake. Laumu. Na sio laumu peke yake. Kukataliwa. Mwandani mmoja wa Kristo kitu kimoja wapo ni kukataliwa. Mstari wa 12 anasema hivi: nimesahauliwa kama mfu asiyekumbukwa. Nimekuwa kama chombo kilichovunjika. Yaani mchukulia kwa mfano una sufuria likatoboka, unaendelea kuliosha. Yaani kama hujapata pa kulitupa linakaa linakuwa na mavumbi, vumbi unalisahau wala halitumiki. Wala hulitunzi. Na unaweza kalitupa kule nyuma kabisa likawa linabebea takataka tu. Linatuza takataka. Daudi anasema yani mimi ni kama nimesahauliwa kama sipo vile. Wewe mwambie ukiwa mwandani wa Kristo dunia itajifanya imekusahau kama haupo. Wakifanya vikao hawatakuita. Wakifanya makusanyiko yao hawakuiti, wanakusahau kabisa kama chombo kilichokwisha haribika hakifanyi kazi tena. Na unakuwa umeharibika kwao, hutimizi makusudi yao. Mstari wa 13 anasema maana. Kwa hiyo tunaona mstari wa 12 kuachwa na hasa na wanadamu na hata wakati mwingine na Bwana anaweza kukuacha kidogo kwa muda. Mstari wa 12 anasema mstari wa 13 maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu zako anasema hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yangu walifanya hila wauondoe uhai wangu. Mipango ya kukuua. Wauondoe uhai. Hata asipopanga kuua, asipotafuta upanga anaweza kukuombea kufa. Wanadamu. Hasa tunapokuwa katika ule ukaribu na Mungu wetu. Mstari wa 13 anasema hivi. Maana nimesikia wa 13. Mstari wa 14 anasema hivi. Lakini mimi nakutumaini wewe Bwana, nimesema wewe ndiwe Mungu wangu. Matumaini katika Bwana. Kujiweka wakifu katika Bwana. Mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema, mstari wa 15 anasema nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu nao wanaonifuatia. Ndio ile habari ya wakifu, kujikabidhi, kujisalimisha kwa Kristo. Mstari wa 16 anasema umwangaze mtumishi wako kwa nuru ya uso wako, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Ngoja nikuulize swali. Ukiwa unatembea mchana wakati wa jua kali, unahitaji kuwasha tochi mbele yako? Sijua lina kuna nuru, si ndio? Lakini anasema uniangaze, manake mwandani wa Kristo anapitia katika nyakati za giza. Mashaka ni lugha moja hiyo. Ndio anaomba nuru, anaomba uniangaze. Mstari wa 16 anasema uniangaze, umwangaze mtumishi wako kwa nuru ya uso wako. Nje ya nuru ya Kristo unakuwa uko gizani. Wewe nikwambie, tunapolala tukaomba, tukaamka, tukamwomba Mungu, tukajiweka wakifu mkononi mwake, tukafanya kazi zake, tukafanya ibada nzuri, tufanye nini? Hiyo ndio kutafuta nuru ya Yesu Kristo ituangaze, ione mbele ambapo sisi hatuwezi tukaona. Mstari wa 17 anasema E Bwana, nisiaibishwe maana nimekuita. Waaibishwe wasio haki, wanyamaze kuzimuni. Maisha ya mwandani wa Kristo ni pamoja na maisha ya hatari ya kuangukia katika aibu.
Amina.
Aibu ziko nyingi tu. Unaweza ukajikuta labda unaenda labda kuna rafiki zako wanakuja unakuta nyumbani kwako labda ni hohe hahe. Kumbe anaishi maisha ya namna hii ya aibu. Huyu sasa alikuwa anajifanya anajua sana huyu. Au sasa huyu anajifanya mtu wa Mungu, mbona sasa kwake kwa tabu hivi? Njaa, shida. Anasema kuna hatari ya kuanguka katika aibu pamoja na kwamba ni wacha Mungu wa Mwandani wa Kristo. Mstari wa 18 anasema midomo ya uongo iwe na ububu imneneayo mwenye haki maneno ya kiburi kwa majivuno ya dharau. Kuna kusingiziwa. Ni pamoja na maneno kama ile kutiwa wavu, maneno ya uongo na mitego na nini, lakini kusingiziwa kitu ambacho hufanyi. Hii inaweza kutokea hata katikati ya familia, ukakuta labda mwenza wako labda anakutuhumu wewe ni mtu mwenye kumbe huna hicho kitu. Na wakati mwingine ni mbinu. Mbinu ya dunia hii. Mtu anajikuta kwamba hivi wewe mwambie, wewe niulize. Mtu muongo tu. Unahisi atakuwa watu wengine anaamini ni watu wa kweli au naye atahisi ni waongo waongo kwa sababu yeye ni muongo muongo? Yaani ukiona mtu hana imani anakaa anaapa anafanya nini? Huyo mtu jue ni muongo. Kwa sababu hana akili yake inawaza waza uongo. Ni uzushi. Uzushi. Mstari wa muda umeenda kidogo. Mstari wa 19 anasema jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowawekea wakuchao, ulizo watendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. Fadhili za Bwana haziondoke. Pamoja na hayo yote katika ngombe fadhili haziwezi zikadhihirika iwapo hatupitii katika changamoto hizi. Ni sawa na mtu labda ana utajiri mkubwa wa vitu, huna zawadi utakayompa kaifiri. Sasa kila kitu anacho. Lakini tunapokuwa tunazushiwa, tuna maadui wanainuka, vifungo vinakuja na nini na nini, fadhili za Bwana tutaona thamani yake. Na hiyo ndiyo maisha ya hapa duniani. Hayo ndiyo maisha hapa duniani. Mstari wa 19 ni habari ya thawabu za Bwana alizowawekea na fadhili za Bwana. Mstari wa 20 anasema utawasitiri na fitina za watu, fitina za watu. Watu watakuja na fitina lakini Bwana atakusitiri. Tusiogope kumkaribia, tusiogope kuwa askari wazuri wa Yesu Kristo. Tusiogope. Anasema utawasitiri na fitina za watu katika sitara ya kuwapo kwako, utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Wewe mwambie hakuna adui mbaya kama huyo mdomo. Yaani mtu ni mara mia mtu hata akufanyie kitu, yaani mara mia hata mtu akuzime pesa yako. Anakudhulumu kabisa. Lakini hakuna kitu kibaya kama mtu anapokushambulia kwa mdomo wake. Hii ni silaha moja mbaya sana. Yakobo anasema katika kitabu cha Yakobo, anasema ulimi, yani una uwezo yani kama usukani wa meli unaweza kaangusha ile meli ile kubwa lote kwa sababu ya usukani mdogo. Ulimi unaweza kupindua, unaweza kuleta ugomvi. Yani jamani, Wakristo tujifunze kudhibiti ndimi zetu kabisa. Hasa dhidi ya wenza wetu, familia zetu na hata majirani yote yule. Lakini anaongelea habari za ndimi zitakazoinuka dhidi yako. Sura 21 anasema Bwana ahimidiwe kwa maana amenitendea fadhili za ajabu katika mji wa wenye boma. Ulinzi, fadhili na nini. Mwenye ngombe, Bwana anapotuona tunahangaika ndipo anajishughulisha na sisi. Ndio sababu anao uwezo wa kuacha kondoo 99 ambao wapo wanakula vizuri akaenda kutafuta kaliko potea. Ili kusudi akarudishe katika boma. Sura 22 anasema nami nalisema kwa haraka yangu nimekatiliwa mbali na macho yako, lakini ulisikia sauti ya sala yangu wakati nilipokulilia. Kuna kukata tamaa ukadhani kwamba umesahaulika, lakini Bwana hajawasahau. Sehemu nyingine anasema nimewachora katika vitanga vya mikono yangu. Sehemu nyingine ya kugusae wewe ni sawa na anayegusa mboni za Mungu. Lakini katika maisha yetu tunaona kama tumesahauliwa.
Anasema katika haraka haraka yangu ni kama nilijisahau kana kwamba ni Mungu kama hanikubali tena tena. Lakini wewe nikwambie, wakati tudhanipo kwamba Mungu ametusahau, labda tumeachwa, labda tumekataliwa, labda tumefanya nini, wakati huo Biblia inasema ndipo Mungu anakuwa yuko macho zaidi na sisi. Mstari anasema nami na alisema katika haraka yangu. Kwa lugha nyingine, tusiwe wepesi wa kusema bila kutafakari. Tusiwe wepesi wa kuconclude kichwani kwamba Mungu ameshaniacha, kumbe Bwana ndipo yupo pamoja. Anasema ni wapo dhaifu ndipo nilipokuwa na nguvu zaidi. Mstari wa 23 wa pili kutoka mwisho, Biblia inasema mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake, Bwana huwahifadhi waaminifu, humlipa atendaye kiburi malipo tele. Neno la Mungu linasema Mungu ni Mungu. Tabia kubwa ya Mungu ni nyingi, ni umilele, ni nguvu na mamlaka. Lakini tabia moja wapo ya Mungu ni haki, mizani sawia. Anasema mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watawa wake, Bwana wahifadhi waaminifu, hiyo humlipa atendaye kiburi malipo tele. Yaani kila mtu anavuna alichopanda. Haya maneno watu hawayapendi. Sehemu nyingine anasema unapanda upepo unavuna tufani. Mstari wa 30, mstari wa mwisho, mstari wa 24 anasema iweni hodari, pigeni moyo konde ninyi nyote wenye kumungoja Bwana. Pigeni, iweni hodari, pigeni moyo konde ninyi nyote mngojao Bwana. Ni kama conclusion. Conclusion ni kama hitimisho sahihi kwamba kwenye mashaka anayopitia, kwenye tabu, kwenye mateso, kwenye kukataliwa, kwenye kusahauliwa na watu na nini, anasema lakini piga moyo konde, jipeni moyo iwapo uko katika hao wa mngojao Bwana. Wewe kuulize wewe katika maisha yako. Una sehemu nyingine anasema nafsi zetu zinamngoja Bwana kuliko walinzi wanavyosubiri kupambazuka asubuhi. Yaani wana shauku kubwa sana. Na kumngoja Bwana sio ile tu ujio wa pili wa Yesu Kristo, ni pamoja na kungoja fadhili zake, kungoja majibu. Umemwomba leo ukaona hajakujibu, kesho akakujibu. Labda akakujibu baada, labda asikujibu ukiwa wewe akajibu wakati wa mjukuu wako. Huko ni kumngoja Bwana. Basi tutakuwa tumeshapa kwa neema ya Bwana. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunaomba baraka zako na neema zako zikatawanyike na watu wako. Ukatukusanye tena wakati mwingine katika huruma zako. Asante Bwana Yesu Kristo. Tunaamini na kupokea yote. Amen.